Mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Morning Light ambacho kinakuja kwako kila siku asubuhi kutoka Gilgali, napenda nikusalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ninayezungumza pamoja na wewe ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgali. Ninatambua kabisa kwamba umefanyika baraka kwetu kwa namna ambavyo tunakuona ukifuatilia vipindi vyetu ambavyo vinakuja kwako kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali. Na leo kuna kitu chema tena Mungu ambacho ametuandalia, na mimi naomba Mungu akupe neema ya kuelewa unapopokea hiki ambacho Mungu ametuwekea tayari katika siku hii ya leo. Na ninaomba niende moja kwa moja katika neno la Mungu ambalo Mungu ametuandalia asubuhi ya leo, katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, ambapo Biblia inasema, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio yenu mpate kujua ufahamu. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, pole mpenzi wa pekee wa mama yangu. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau. Wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ndugu mtazamaji, nataka nikwambie kwamba ni faida kubwa sana unapoelekeza mapato yako kugharimia maarifa, yani kupata maarifa au kujiongezea ufahamu. Si hasara hata kidogo kuwekeza katika kutafuta maarifa na ufahamu, kuwekeza kwa ajili ya kupata maarifa na ufahamu. Hilo ndio jambo nataka nizungumze. Nataka kusema hili kwa sababu haya ni maneno yalisemwa na mtu mmoja aliyewahi kuishi duniani, mwenye akili nyingi, mwenye kufikiri, mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri kwa kina. Kwa Kiingereza wanaita greatest thinker. Mtu ambaye ni thinker mkubwa sana pengine kuliko wote aliyewahi kuishi duniani, ukiondoa Yesu Kristo, ambaye yeye hatuwezi kumuita hekima wala ufahamu, hatuwezi kumuita kwamba alikuwa na hekima wala ufahamu. Yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa ufahamu na hekima. Yesu si tu kwamba alikuwa na hekima na ufahamu mkubwa, Yesu mwenyewe alikuwa ni hekima na yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa ufahamu. Maarifa yote yamo ndani mwake, kwa hiyo huyo hatumuhesabu. Lakini katika wanadamu wengine wa kawaida, huyu mtu aliandika maneno tuliyosoma hapa sasa hivi, ni mtu aliyekuwa na ufahamu pengine kuliko yoyote aliyewahi kuishi, aliyekuwa na akili nyingi na mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri kuliko mtu mwingine yote ambaye aliwahi kuishi kwenye hii dunia. Na aliandika maneno ambayo ndio nataka tuyaangalie, jambo kubwa. Yeye anasema maneno haya au njaa hii ya kupenda kujipatia hekima na ufahamu na maarifa aliusiwa na baba yake, na yeye jambo hilo akakuwa analo. Alipofika wakati amekuwa mtu mzima na jambo hilo ana haja nalo sana, Mungu siku moja akamtokea akamwambia, omba unalotaka nikupe. Na yeye hakuchelewa, kwa sababu alikuwa anafahamu anachokitaka. Alikuwa anatafuta ufahamu, alikuwa anataka ufahamu. Kwa sababu hiyo hakuchelewa. Mara moja alitamka kwamba Mungu, naomba unipe ufahamu, unipe hekima, unipe busara. Na Mungu akamwambia, hayo ambayo umeyaomba nimekupa, na ambayo hukuomba pia nimekupa, kwa maana ya mali na utajiri, lakini pia na siku nyingi za kuishi na kuwashinda pia maadui zako. Sasa katika kuandika kwake, kama mtu aliyejaliwa kufahamu kubwa na hekima kubwa sana, akaandika neno hili ambalo nataka niliongee leo, jinsi ambavyo kama kuna mtu anaweza akawekeza akalipa gharama kabisa kwa ajili ya jambo ambalo lina manufaa na litakuwa na manufaa kwa ajili yake, ni mtu ambaye anawekeza katika kutafuta ufahamu, katika kutafuta maarifa. Mstari wa 7 akasema, bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Maana yake wekeza, gharimia, lipia. Kama kuna mahali maarifa yanapatikana na fursa za kuongeza ufahamu zinapatikana, basi kama kuna malipo ya kulipa ili upate huo ufahamu na hizo fursa za kujiongezea maarifa, lipia, wala usijadiliane. Umewekeza mahali sahihi, umewekeza mahali ambapo mavuno yake baadaye yatakuwa makubwa sana. Anaambia watu kuwekeza kwenye kutafuta maarifa kwa kutumia mapato yao wajiongezee ufahamu au wajitafutie ufahamu kwa kutumia mapato yao, kwa maana kwamba walipie, wawekeze ili kwamba wapate maarifa. Ndugu zangu mnaonisikiliza, nafahamu kwamba wengi mnajishughulisha na mambo mbalimbali, wengine ni wafanya biashara. Lakini mnapofanya biashara, kabla hujafikiria habari ya kufanya biashara itakayokufanya baadaye kuwa tajiri, jiulize unawekeza kiasi gani kutafuta maarifa yatakayokusaidia kuwa mfanya biashara atakayefanikiwa na hatimaye kuwa tajiri. Je, unalipia kununua vitabu vitakavyokufanya uwe mtu mwenye ujuzi mkubwa wa kufanya biashara? Je, unalipia kujifunza mbinu mbalimbali hata kwa kwenda kozi fupi fupi za kumanage fedha na za kumanage biashara? Unaweza ukaniambia kwamba tangu umeanza kuwa mfanya biashara una maarifa ya kufanya biashara makubwa uliokwisha kujipatia ambayo yanatosha kukufanya usiwe mfanya biashara atakayeishia kwenye ngazi hiyo ulionayo, bali ataingiza kwenye uwekezaji mkubwa kwa sababu ya maarifa na ujuzi wa njia na mbinu mbalimbali za kutumia fursa za biashara na za kufanya kazi na kuchangamana na wafanyabiashara wa ngazi mbalimbali. Umeshawekeza kwenye jambo hilo au tu unajiita mfanyabiashara? Je, kama ni mhubiri mwenzangu, unataka kuwa mhubiri ambaye utagusa maisha ya watu, unaweza kuniambia unawekeza kiasi gani kujinunulia vitabu ambavyo ukivisoma vinaongeza upeo wako wa kuwa na maarifa ya kusema neno la Mungu katika upeo mkubwa ambao unaweza kugusa mahitaji halisi ya watu? Je, unahudhuria kozi ambazo zinaweza kuongezea maarifa? Kwa hiyo nataka kukutazamisha ndugu ambaye unanisikiliza katika programu hii kwamba maarifa yanatafutwa na wote wanaotaka kutengeneza ubora kwenye jambo lolote wanaolifanya wanawekeza. Je, unataka kuwa na ndoa yenye furaha? Niambie ni kiwango gani wewe unawekeza katika kusoma vitabu vinavyohusiana na familia pamoja na ndoa ili ujiongeze maarifa. Niambie ni muda gani unaotenga kuhudhuria maeneo yaliyo na semina zinazozungumza masuala ya familia na masuala ya ndoa kwa ujumla, ili uwe na familia iliyofanikiwa nzuri. Niambie unawekeza kiasi gani? Unataka kuwa Mkristo mzuri mwenye ushindi atakaomshinda shetani. Niambie ni vitabu vingapi unasoma vyenye mafundisho ya Kikristo Niambie, unanunua Biblia? Wengine wanaishi kwenye Ukristo hata hawanunui Biblia, wanaishi hawana Biblia, wanataka Wakristo wanaomshinda shetani. Kutoa tu fedha kidogo akawekeza kwenye kutafuta Ukristo wenye ushindi, wenye maarifa ya neno la Mungu kwa kujinunulia angalau hata Biblia. Wengine hawana hiyo, hawana uwekezaji wa namna hiyo, nao wanatafuta wao Wakristo washindi. Utashinda namna gani bila kuwa na maarifa? Wengine hawezi kununua hata mahali pa kuandikia notebook tu ya kuandikia anapokwenda kujifunza kanisani. Wengine wanasema hawezi kwenda kanisani, hawana nauli, hawezi kutafuta nauli ya kumpeleka kanisani akawekeze hata kwenye trip za 3, 4, 5 kwa wiki, anaenda kanisani kuongeza maarifa ili baadaye awe Mkristo imara mwenye kumshinda shetani. Mwandishi ambaye ni mtu aliwahi kufikiri na mwenye uwezo wa kufikiri kuliko wote alikuja na hekima hii kwamba maarifa yanapatikana kwa uwekezaji. Hakuna mtu anaweza kutafuta maarifa ya kutosha kumsaidia kuleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yake na mapinduzi makubwa kwenye maisha yake na jamii nzima inayomzunguka kama anaogopa kuwekeza katika kutafuta maarifa, kutumia gharama ili ajipatie maarifa. Mtu yoyote anataka kufanikiwa, ufunguo mkubwa wa mafanikio uko kwenye maarifa, hauko kwenye kitu kingine. Mafanikio yote yamekuwa stored kwenye maarifa, na maarifa ni matokeo ya uwekezaji katika kutafuta maarifa. Watu ambao hawako tayari kuwekeza kwenye kutafuta maarifa ni watu ambao pia viwango vyao vya kufanikiwa vina ukomo wa karibu. Hawezi kuwa na ukomo wa mbali watu ambao hawako tayari kuwekeza kwenye kutafuta maarifa. Kwa sababu hiyo, ndugu unayenisikiliza katika kipindi hiki cha asubuhi ya leo, ninaomba leo nikupe changamoto hii. Jifunze kuwekeza kwenye maarifa. Kwenye jambo lolote unalolifanya, jifunze kuwekeza kwenye eneo la maarifa. Maarifa yanahitaji uwekezaji. Yanahitaji uwe unaweza kupata vitabu, unaweza kuhudhuria mahali pana semina, pana mafundisho, mahali pana kozi mbalimbali zinatolewa. Na kwa Kristo lazima uwekeze kupata Biblia. Biblia tena ambayo inaweza kukupa ufafanuzi. Kama una Biblia ya kawaida, unaweza bado kuwekeza kununua Biblia zingine ambazo ni study Bible. Unaweza kuwekeza kununua kitabu kingine ambacho kinaitwa commentary. Ukawa unaweza kusoma mstari halafu kasoma na ufafanuzi wake. Huo ni uwekezaji wa kuongeza maarifa. Huwezi kuwa na maisha ambayo yana mgeuko na mapinduzi makubwa kwenye eneo lolote la maisha ukiwa ni mtu unayeogopa uwekezaji katika maarifa ya jambo unalofanya. Hata kama ungekuwa mfugaji, ukiwa mfugaji usiowekeza hata kumwita daktari wa mifugo akaja kukupa maarifa na ukalipia hata baadhi ya ada anazozitaka uzilipe ili akupe hayo maarifa, utafuga kama walivyofuga wengine na utabaki katika ukomo ule ule wa mafanikio. Hutakwenda kwenye kiwango cha juu cha kufanikiwa hata kwenye eneo la ukulima au ufugaji kama hauko tayari kuwekeza kwenye eneo hilo ili ongeze maarifa yatakayokufanya uweze kufanya vizuri katika kiwango chenye tija kubwa katika eneo hilo. Kwa iliwe ni jambo la kiroho au jambo la kiuchumi, la kiujasiriamali, la kijamii, ili uweze kwenda katika maisha ya kimapinduzi katika eneo hilo, lazima ujifunze kuwa mwekezaji wa fedha. Ndio maana mwandishi anasema tumia mapato yako yote kujipatia ufahamu. Jipatie hekima, bora hekima. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ndivyo Biblia inavyosema, kwa mapato yako jipatie ufahamu. Hilo ni jambo linaloitwa uwekezaji wa kujitafutia maarifa. Mungu akubariki unapobarikiwa na ujumbe huu na ukuongoze, ukupe mafanikio makubwa kwenye maisha yako, badilishe kabisa historia yako na maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu watu wote ambao wametumia nafasi hii kunisikiliza katika programu hii. Na mimi naomba katika jina la Yesu uweze kuwabariki, uwape neema, uwape ufahamu, ufungue fahamu zao waweze kuelewa hiki kitu nilichoongea. Nimeongea kitu kikubwa chenye uwezo mkubwa wa kuwafikisha watu wote mbali watakaokifuata. Nami naomba wajalie wasikilizaji hawa na watazamaji hawa waweze kuzingatia hicho katika jina la Yesu. Amen.